Nimekupenda sana
Nimekupenda pia.
kwa sababu ni mwanaume ambaye kwanza ni mfanyabiashara mwenzangu,
Ndio.
pili una yale maono ambayo mimi ninayo.
Amina, amina.
Lakini kitu kimoja ambacho tunataka nikuulize swali, ukiweza kunijibu vitu vyangu vitatu unaondoka na mimi.
Sawa. Sawa, haina shida. Mungu kama amepanga, nimeshakwambia.
Cha kwanza, mimi ni mama
Yeah, ndio.
na mtoto mmoja,
Ndio.
na mtoto wangu ni yatima,
Okay, nimekupata.
baba yake hayupo duniani,
Pole sana.
Pole.
sawa?
I feel you.
Na
Pole sana, pole sana Dora.
Basi basi Dora. Jikaze.
ninahitaji, nimekuja hapa Mr. Right kumtafuta mume ambaye ataweza kumpenda mtoto wangu.
Swali la kwanza Pasco, ana mtoto, uko tayari? Maanake mtoto wake ndo kila kitu kwake na kashakwambia ni yatima.
Naamini siku zote mapenzi ni upofu. Kama nimekupenda, siwezi nikaamini kwamba eti mwanao anaweza akawa kikwazo cha mimi kuwa na wewe.
Ewa. Haya. Hilo ni jibu la kwanza. Swali la pili. Swali la pili. Ana maswali matatu, twende haraka haraka na wengine.
Hilo la tatu. Swali la pili, kwanza unahitaji mke au unahitaji rafiki?
Sihitaji rafiki. Nadhani ndio maana nimekuja hapa, nimeelezea nimekuja kufanya nini.
Anataka mke.
Sihitaji rafiki, nahitaji mke.
Haya, jibu la pili. La mwisho.
Nitakapokukubalia hapa, mimi ni Mmasai.
Ndio.
Moja kwa moja mwezi wa 10 tarehe 23 tunaenda Arusha,
Ndio. Sawa.
kwa sababu wazazi wangu waliniambia nitakapomaliza huu mwaka niwe na mkwe.
Kwa hiyo tukimaliza hapa, mkimalizana?
Utakapomaliza?
Yani huu mwaka nimpeleke mkwe kwa sababu ya kumsaidia mtoto wangu, kumwepusha kurukaruka.
Ndio. Okay, sawa. Okay, sawa. Pole sana, pole sana.
Haya. Uko tayari Bwana Pasco?